Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo la nne ambalo ukiwa nalo Mwenyezi Mungu anakupenda ni wakati unapotawakal kwake, yani mambo yako yote kumtegemezea Allah jalla jalalu, kwa sababu mwenyewe atuambia inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kutawakal kwake. Na ndio jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume Muhammad na kutuambia sisi, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mambo yenu yote tegemezeni kwa Allah. Waman yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbu. Unapotawakal kwa Allah Mwenyezi Mungu akutosheleza hata ukajiliwa na mitihani aina gani. Dail ayyama taf'alu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama alqada'u wala tajza lihadithati layali fama lilhawadithi baqa'u. Maneno ya Imam Shafi mengi sana. Mambo yote atakayokutokea wewe yawache, ikiwa mazito yawache, ikiwa ni magonjwa yawache, wewe kwako kana Allah, kwa sababu fama lilhaditha lilhawadithi baqa'un, yale yenye kuzuka hayana mkao, yani kubakia kwamba ndio tabakia kwako wewe. La, unapotawakal kwa Allah, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anakuondoshea yale yote ambayo kwamba yale kuandama mazito, akakuletea yale ambayo kwamba unayoyahitaji. Almuhimu wewe watawakkal alhayy alladhi la yamut, wewe waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. La mwisho ni kwamba unapofanya hivi, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao kwamba ni wenye kutawakal. Bali Bwana Mtume Muhammad kwa hadithi ndefu asema wataingia watu peponi 70,000 bila ya hisabu, wakati ambao kwamba Ukasha naye akaomba Mwenyezi Mungu, Mtume akamwambia wa anta minhum, watu wale ni wale ambao kwamba wanaotawakal kwa Allah jalla jalla. Kwa hivyo ukitaka kupendwa na Allah tawakkal, ukitaka pepo kuingia bila hisabu tawakkal ala Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kutawakkal. Asallallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.